Bomba la mafuta kutoka Uganda mpaka hapa Chongoleani ni mradi ambao umezungumzwa sana, lakini wote wanaozungumza hawaelezi namna gani na mikakati gani wataiweka Tanga iweze kufaidika. Sisi ACT Wazalendo hatutaki Tanga iwe kituo tu cha kuyapitisha hayo mafuta ghafi na kuyapeleka huko yanakotaka. Tunataka thamani iongezeke hapa Tanga. Tunataka Tanga ifaidike moja kwa moja. Na hatua yetu ya kwanza ambayo tutaifanya, tutamwelekeza meya wa jiji la Tanga anayetokana na ACT Wazalendo na madiwani kwenye baraza la madiwani kuweka mazingira mazuri ili makao makuu ya kampuni inayohusika na usafishaji na usafirishaji wa mafuta yawe hapa Tanga, ili tuweze kupata faida mbili kubwa. Faida ya kwanza ni kodi ya huduma. Hapa Tanga kila mwaka, kila siku, not kila mwaka, kila siku mapipa 200,000 ya mafuta ghafi yatakuwa yanapita yenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 4. Hesabu zetu zinaonyesha iwapo tukiweka mazingira mazuri, makao makuu ya kampuni hiyo yakawa hapa Tanga, isiwe Dar es Salaam au Arusha au Mwanza, tutahakikisha tunaweka mazingira mazuri, makao makuu ya kampuni hiyo yawe hapa Tanga. Tutapata zaidi ya dola milioni 10 kila mwaka kama mapato ya ndani ya jiji la Tanga. Sasa hivi Tanga mapato ya ndani ni bilioni 18. Amezungumza hapa mjumbe wa kamati kuu. Dola milioni 10 kwa mwaka ni bilioni 24 kwa exchange rate ya leo ya dola. Maana yake ni kwamba hatua hiyo moja tu itaongeza mapato ya jiji la Tanga zaidi ya mapato yanayopatikana sasa hivi. Hatua hiyo moja tu tunaweza tukafuta kabisa tozo na ushuru usio na maana ambao wafanyabiashara wadogo wadogo wanatozwa hapa Tanga. Hatua hiyo moja tu tunaweza kuhakikisha ya kwamba kila mtu wa Tanga, kila mkazi wa Tanga ana bima ya afya, na tukaondokana kabisa na mambo ya kuuziwa maiti zetu pale Bombo na hospitali zingine. Hatua hiyo moja tu inaweza ikaweka mazingira shule za Tanga, watoto wetu wakasoma vizuri, wakawa na vitabu, wakawa na mazingira mazuri ya kuweza kwenda shuleni, wakaacha kubeba mavitu wanayobebeshwa kila siku kwenda shuleni. Hatua hiyo moja tu, na sisi tutaifanya.